Frida.
Viongozi wa upinzani wamesema wana imani ya Wakenya kwa utawala wa Rais William Ruto inaendelea kudorora kutokana na ongezeko la ufisadi, ukabila na ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Viongozi hao walisema haya katika hafla ya kuzinduliwa kwa tawasifu ya kinara wa chama cha DP Justin Muturi.
Na upinzani ukitarajia kuafikiana kuhusu ni nani kati ya vyama sita atakuwa mgombea wa urais katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027
Mwanahabari wetu Bridget Ngana anashuka na maelezo zaidi.
zaidi.
Viongozi hao kutoka vyama vya DCP, DAP Kenya, Jubilee na Wiper walikongamana kumuunga mkono kinara wa chama cha DP Justin Muturi kuzindua kitabu alichoandika kunakili maisha yake kama mwanasiasa. Muturi ambaye alihudumu kama mwanasheria mkuu na hata waziri wa huduma za umma katika serikali ya Kenya Kwanza, akijuta kuhusika na Rais William Ruto.
It is one of the worst decisions I made working with William Ruto. I thought I would infuse change from within, but I realized that the fish rots from the head.
Kulingana na viongozi hawa ambao wanakisiwa kama upinzani, nchi inafaa kuwa na kiongozi mwadilifu, ila Rais Ruto haafikiani na ahadi anazotoa.
We keep saying one term, and we mean it. This isn't personal. But objectively speaking, for a person who talks a big game, but does the opposite, it is really disheartening.
He threw a pen at me, said, "Toa hiyo mtu, weka hiyo JB yako. This JB, you are crazy about this JB." I said, "But Mr. President, this is a good man. And I chair the cabinet committee. This is a solid minister. All the other people you are putting, you have returned, most of them are useless."
Kulingana na vinara hawa, ukiukaji wa haki za kibinadamu pia umekithiri.
We need order to be restored in all the sectors across. And for that to happen, we need a leadership that can create order, an honest leadership.
We are living in very interesting times. Times that if we don't catch up with the aspirations of the young people who are demanding change and demanding it immediately, demanding transparency in leadership, demanding good order.
Chama cha DP kinatarajiwa kukabiliana vikali na chama cha UDA katika chaguzi ndogo eneo la Mbeere mwisho wa mwezi.
JB Muturi, please take us to Mbeere with Senator Kivuti and call the people of Mbeere North to order. Because Kasongo has put 300 million shillings so far in that by-election. Senator Lenny Kivuti, you must lead us there to rubbish that money in 6 hours.
Bridget Ngana, NTV.
Asante sana.